Ujumbe unaoitwa faida ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ujumbe huu utapatikana katika kitabu cha Samueli. Msomaji, naomba nisomee Samueli wa kwanza na sura yake ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza, soma.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa msomaji amesoma akasema palikuwa na mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Elkana, na Elkana alikuwa na wake wawili. Mke mmoja alikuwa anaitwa Penina na mwingine Hana. Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yao walikuwa wanaishi katika Hana alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana, kwa sababu mke mwenza wake Penina alikuwa anamsimanga sana, kwa sababu yeye hakuwa na mtoto, yeye alikuwa mgumba au tasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hana aliishi sana katika mazingira magumu. Aliishi, lakini yeye alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Hana alikuwa anaomba ili apate mtoto. Alikuwa anaomba ili apate mtoto, lakini yeye alikuwa anaomba kimya kimya. Mume wake alipomuona akamwambia, ewe Hana, achilia ulevi wako. Lini utakuja kuachilia ulevi wako? Lakini Hana akamwambia, tazama mume wangu, sijalewa. Tazama hii ni asubuhi, sijanywa kilevi cha aina yoyote. Nina uchungu ndani yangu, ninahitaji kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elkana aliposikia hiyo, aliposikia maneno ya mke wake akamwambia hivi, basi enenda zako na Mungu akujibu sawasawa na ombi la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana aliishi katika mazingira magumu, lakini yeye alikuwa anampendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Na siku moja Hana aliomba ili apate mtoto, akamwomba Mungu na akatoa nadhiri yake, akamwambia, "E Mungu, ukinipatia mtoto wa kiume nitamtoa sadaka kwako." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu naye akamjibu, akampa mtoto wa kiume na akamtoa sadaka, na jina lake anaitwa Samueli. Alipomtoa sadaka akaja kuwa kuhani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na anajibu maombi ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye habagui, anamjibu mtu yoyote atakaye muomba. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hana aliomba na akapewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuje kuangalia mstari, Biblia inasema Yohana 3 mstari wa 6, nao nasema, kwa maana jinsi hii hata Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie naye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana alimwamini na yeye hakupotea katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tunaona hapa Hana alikuwa ni mwombaji sana, alikuwa ni mtu wa kufunga, na mwanaye Samueli alimtunza vizuri, akawa na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaja kuwa kuhani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Narudi kwa wazazi. Je, wazazi nyinyi mnawatunza wanenu vizuri? Wana hekima? Mnawalisha vizuri? Mnawapa mahitaji muhimu?
Wazazi, mtupe mahitaji muhimu sisi watoto. Watoto tunahitaji kula, kusoma na kulala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na sisi hatutoacha mkono, lazima tufanye kazi mlizotutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, nitauliza maswali yafuatayo. Wazazi, mnakuja kanisani kila siku, mnahudhuria vipindi vya katikati. Jumatano mnakuja mafundisho, Ijumaa mnakuja kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi, mje kwenye mkesha, mje Jumapili kwenye ibada, mje Jumatano kwenye mafundisho, kwa sababu Bwana alikuwa mwombaji na hata alivyoomba akapewa. Na wazazi nyinyi mnabidi muombe ili mtutunze watoto wenu vizuri, mtutunze vizuri, mtulete kanisani, mtuvalishe vizuri, mtupe mahitaji muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto sisi tusikubali watoto watuache nyumbani, wazazi watuache nyumbani hivi hivi.
Ruksa kutunza, ruksa kutunza.
Watoto mmesikia? Tusikubali wazazi wetu watuache nyumbani hivi hivi. Wakituambia Bwana Yesu asifiwe. Mzazi akikwambia leo baki nyumbani, kataa. Anaambia mzazi nataka niende kanisani kujifunza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikubali wazazi watuache nyumbani. Kuna wazazi wengine wanaacha watoto nyumbani, hawaleti kanisani, lakini wakiambiwa mtoto asipende shule siku moja anamchapa kama kipigo cha mbwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiwaambie tu watoto waende tu shule wakasome basi. Sasa mtu utasomaje na kati umjui Mungu? Utasomaje na kati una imani, eh? Lazima kwanza umjue Mungu kwanza upate fundisho lake, na ndipo ukienda kusoma lazima upate elimu nzuri, lazima uelewe, na hata mwalimu akikufundisha utaelewa. Akikuuliza maswali aina yote lazima ujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajibu, lazima ujibu. Haleluya. Watoto umesikia? Tusikubali wazazi watuache nyumbani hivi hivi. Wakija kanisani na sisi tuambie hivi, mzazi nataka mimi naenda kanisani. Jumapili nataka niende kanisani. Kaninunulie viatu, kaninunulie nguo, kaninunulie daftari, kaninunulie kalamu, nilete kanisani nije kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Lakini watoto na wazazi tujifunze, tuwe na tufunge kiujumla. Kwa sababu ukifunga na ukienda kumwomba Mungu lazima akupe unachotaka. Kwa sababu gani? Hata ukimwangalia Hana alifunga na kuomba, na ndio maana alipoenda kumwomba Mungu apate mtoto, na huyo mtoto wa kiume atakayepata atamtolea sadaka kwa Mungu, na Mungu alimjibu. Kwa sababu gani? Alikuwa anaomba, alikuwa anafunga. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tujifunze kufunga, tufunge. Amina. Kwa sababu gani nasema tufunge? Tukifunga, tukienda shule katika mitihani yetu lazima tufaulu. Kwa sababu gani? Ukifunga afu ukamwomba Mungu, Mungu naomba katika mtihani huu ni wa kwanza, na lazima uwe wa kwanza. Na watoto sisi tuna ndoto. Tuna ndoto. Kuna wengine wana ndoto za kuwa madaktari, maengineer, wabunge, marais. Sasa huwezi kuwa rais wakati hujafunga, hujamwomba Mungu akufanikishe ndoto yako iweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze sana kufunga. Tukifunga tutafanikiwa katika maisha yetu na tutakuwa na hekima. Watoto wanabidi tuwe na hekima. Hata ukiangalia Mithali 10 mstari wa kwanza nao nasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Je, wewe mtoto una hekima? Unamfurahisha baba yako au ni mzigo kwa mama yako? Unabidi uwe na hekima mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Kutoka 20 mstari wa 12 nao nasema, mstari wa 12 nao nasema, hebu msomaji nifungulie Kutoka 20 mstari wa 12.
Kutoka 20 mstari.
Wa 12.
Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewe na Bwana Mungu wako. Watoto tunasikia, inabidi tuheshimu baba zetu na mama zetu ili siku zetu zipate kuwa nyingi katika nchi tuliyopewa na Bwana Mungu wetu. Haleluya. Usipomheshimu mzazi wako, usipomheshimu baba, usipomheshimu mama, lazima siku zako Zipate kuwa ndogo katika nchi upewe na Bwana Mungu wako. Lakini ukimheshimu ukawa na hekima, akakutuma ukaenda, lazima uzidishiwe siku za kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto tuheshimu baba na mama ili siku zetu zipate kuwa nyingi katika nchi tupewe na Bwana MUNGU wetu. Biblia inasema kesheni mkiomba. Inabidi watoto tukeshe, tuje kwenye mkesha tuombe. Tukiomba tutafanikiwa, tukiomba tutajibiwa maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni. Nadhani tumeongea mengi, nitaomba nimpishe utukufu naye aje kuongea mawili matatu. Na MUNGU abariki.
Makofi tafadhali juu yake, maana ametulisha chakula cha roho. Natumaini kila mmoja atakuwa na uvumilivu kama Ana alivyokuwa na uvumilivu. Pia mimi namshukuru MUNGU, uvumilivu wangu umenijenga na.